Wananchi wanauliza tumlete, tumtangaze au tusubiri kidogo hali ya hewa itulie kwanza, baada ya kuwashusha kina Makambo, Fiston Mayele, Dickson Ambundo, kina Yusufu Athumani kuwa sehemu ya kikosi msimu ujao. Kwani nyinyi mnasemaje juu ya hili? Wananchi sasa kaeni mkao wa kula. Leo nchi itazizima ikiwa dirisha la usajili likiwa bado lipo wazi na muda sahihi wa vilabu vyote kutoboa mifuko kuimarisha vikosi vyao msimu ujao ili kufanya vyema kuliko msimu ambao umemalizika, msimu 2020 2021. Siku nyingine tena, mwanafamilia wa Sihami Online TV, tunakutana lengo kujuzana taarifa zilizojiri kimichezo hapa nchini. Na ikumbushe kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uwe umejiunga rasmi katika familia hii kwa kupata taarifa zetu mapema na kwa haraka zaidi. Leo tupo Jangwani kwa wananchi. Taarifa kubwa ni kwamba timu ya Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria nchini inasemekana wameshusha chuma kipya mjini kikosini mwao, ikiwa ni maandalizi ya ligi kuu msimu ujao, lakini pia maandalizi ya michuano ya klabu bingwa Afrika, nazungumzia CAF. Ikumbukwe mwaka huu Tanzania imeingiza washiriki wanne, timu nne za klabu bingwa, ambapo klabu ya Simba na Yanga watacheza klabu bingwa, huku Azam na Biashara United kutokea mkoani Mara wameingia katika michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo mwaka jana klabu ya Namungo ilishiriki katika michuano hiyo. Sasa bana, taarifa zilizopo, klabu ya Yanga leo huenda ikamtambulisha mlinda lango wao mpya, raia wa Mali na golikipa wa timu ya taifa hilo na klabu ya Stade Malien, Diarra Djigui mwenye umri wa miaka 26. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Yanga mpaka sasa wana magolikipa watatu, wa kigeni akiwa mmoja, lakini wazawa wakiwa wawili ambao ni Metacha Mnata na Ramadhani Kabwili, huku mlinda mlango wa kigeni ni mmoja ambaye ni Farouk Shikalo, ni raia kutoka pale nchini Kenya. Sasa ujio wa Diarra unafikiria nani ataachwa au wote watabaki Jangwani? Kumbukwe pia mustakabali wa Farouk Shikalo na Metacha Mnata bado haujawekwa wazi na uongozi wa klabu ya Yanga kama wataendelea kusalia klabuni hapo au wataachwa. Tuendelee kusubiri. Baada ya Yanga kujiimarisha katika safu ya ushambuliaji kwa kuwashusha Makambo na Fiston Mayele, lakini kwenye safu ya kiungo kwa kumleta Kounde, huku kukiwa na taarifa za kuja kwa aliyekuwa nahodha na beki wa kulia wa AS Vita ya Congo Juma Shaban. Sasa pia wameamua kuleta mlinda lango ili kujiweka sawa zaidi katika kikosi chao kuelekea msimu ujao na michuano ya CAF Champions League. Diarra Djigui raia wa Mali ameichezea klabu ya Stade Malien kwa mafanikio makubwa sana kutokana na ubora wake, akifanikiwa kutoa mataji ya ligi mara 4, FA Cup akitoa mara 2 2013 na 2015, lakini Malian Super Cup 2014 na 2015, fainali ya CHAN 2016 akicheza FA Under 20 na akiibuka mshindi wa tatu. Lakini kwa upande wa tuzo binafsi, Djigui Diarra amefanikiwa kuibuka mchezaji bora wa ligi kuu Mali kwa misimu miwili, msimu wa 2015 na msimu wa 2020. Lakini Djigui pia anatajwa kuwa kipa namba 2 kwa ubora Afrika. Diarra ni golikipa mwenye umbo kubwa sana. Wananchi wamemleta Gigi Donnarumma mpya kibongobongo. Haya ndiyo yaliyojiri leo kwa wananchi klabu ya Yanga. Je, ujio wa Diarra Djigui itakuwa wamemaliza tatizo la goalkeeper?
Na una maoni yapi, labda waongeze mlinda lango mwingine au waliopo wakisaidiana naye itakuwa wamemaliza tatizo la goalkeeper pale Jangwani. Kama bado hujasubscribe na ukumbusha tena, fanya hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia comment, share na like taarifa zetu hapa Sihami Online TV. Asante.